Bana, kutoka katika ukurasa wa kwake Baba Levo Official Baba Levo, katika siku ya leo basi kuna jipya ambalo limeibuka kuhusu Mbosso. Kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond Platnumz na viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafute mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wengine 9. Bana, hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Baba Levo katika siku ya leo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni masaa mawili tu yameweza kupita baada ya yeye kuchapisha kitu cha namna hiyo. Basi nikapita katika comment nikaja kugundua kwamba watu wengi zaidi basi jambo hili wanataka kujua kuna ukweli kiasi gani. Ila moja kati ya watu ambao wanataka kujua jambo hili lina ukweli kiasi gani, huyu anaitwa Amskyla amesema hivi Lavalava huwa ana kifungashio, wanataka angalau Lavalava ndo angetoka. Kama ni kweli hii kubwa sana, lakini bado sikuamini wewe. Huyu ameandika hivyo, anasema kwamba tatizo la WCB ukishatoka tu wanakuwa kama wamekunaa. Tuone Mbosso itakuwaje kweli. Lakini pia mwingine akasema da, moto tunaingia mjengoni. Mwingine akasema kwamba yote ni maisha, cha msingi mziki wetu usiweze kupotea. Kwa nini asitoke Lavalava? Njoeni tujadili hapa. Huyu amesema kwamba kwa nini asitoke Lavalava? Hao 9 ni kwaya Mtakatifu Peter au kina nani? Yaani wasanii wengine 9 watakaosainiwa. Lakini pia mwingine akasema kwamba hii ni kiki ya wazi kabisa. Mbosso kutoka WCB ni sawa na kuchoma gari. Yaani ni sawa na kile kitendo ambacho amekifanya Goodluck Gozbert. Naona kitabu cha kupanda na kushuka kwa Mbosso Khan kimeanza page 1. Michezo ya WCB siku hizi inatembea kwa Zuchu tu. Mwingine akasema kwamba Mbosso ungebaki usafini. Hii ni moja kati ya comment ambayo ina mvuto ndani yake. Mwingine akasema kwamba ila Baba Levo Kakoromeo ulikatwaga ukiwa mdogo, ikiwa ni ishara kwamba umbea, anaumbea ndani yake. Lakini pia mwingine, nilitamani kumuona Aslay WCB. Tutulie, kila msanii ataimba na Alikiba. Ujue mkataba umeisha kenge, hakuna heshima sijui nini kwenye pesa. Yani hakuna heshima yoyote ambayo Mbosso amefanyiwa. Mbosso sisi tunakusikiliza wewe, toa neno hapo. Da, ngoja ninyamaze kwanza nimpigie simu. Watu wote wanataka kujua ni ukweli au si kweli katika hili. Mwingine akasema kwamba ni vile tu Ibrahim Traore hajafanikiwa kuwa rais wa nchi hii, angekuwa rais Wasafi wote wangekuwa wanajeshi. Yani Lavalava atazeekea pale pale WCB. Huyu mwingine ametoa neno la namna hiyo na cha kumlipa hana hata. Haya, Mungu amfungulie katika harakati zake. Na Zuchu mumwachie, na Zuchu mumwachie. Yani ni moja kati ya comment inasema kwamba pia naye Zuchu pia aachwe pale pale kwa Diamond Platnumz. Je, kuna ukweli katika hili au ni propaganda tu za kwa Baba Levo? Kwangu mimi naona kama Baba Levo anataka tu kuipandisha ile topic ambayo Bob Maneke aliongelea katika siku ya jana kwamba Mbosso ni moja kati ya mshairi mzuri sana katika nchi hii ambayo tunaye mpaka kwa hivi sasa. Sasa haiwezekani msanii awe amepanda zaidi kwenye piki namna hii na hapo hapo aweze kutoka katika lebo. Je, ni wawekezaji gani ambao katika nchi hii wanaweza wakawekeza kwenye kipaji kama kile tofauti na WCB? Na kama sio WCB, je, ni wawekezaji gani ambao wamemshawishi Mbosso kuweza kutoka? Nikupe tu mfano, Lavalava akitoka katika lebo ile basi itakuwa ndo bye bye for now. Lakini alivyotoka Rayvanny pia uone anavyochechemea, uone anavyochechemea kutapatapa huku na huku kuweza kurudi tena katika mstari ulionyoka. Bado Vanny Boy hajakaa kwenye level ile ambayo alitoka nayo katika level ile ya WCB. Mpaka kwa hivi sasa anatapatapa kwa kiasi kikubwa sana. Watu wote tumeona. Ila Harmonize ndio aliyeweza kuweza kustahimili mikiki mikiki yote ya WCB mpaka kwa hivi sasa, na nahisi kabisa kwamba WCB ndio mtu ambaye wanamuogopa sana katika nchi hii ya Tanzania, kwa sababu Harmonize ameweza kuwajibu ile macho kwa macho bila hata kupepesa. Mpaka kwa hivi sasa naona kabisa Vanny Boy kutoka kwake kimya kimya, pia kibiashara ameweza kushuka kwa nafasi kubwa sana. Sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.